Elakarikina papa Edeke. Ejai toma kuju ken. Keyanyi idwe kene eboŋete toma okale kene. Kaŋol kale kan miboyata. Elimonokinit nesi ebe eyalama Papa, kakwa kanisomayo kotoma akijar kosi.
Kolimoki Papa eyalama.
Kolimoki, kolimoki Yesu.
Kolimoki Papa eyalama.
Kolimoki, kolimoki Papa.
Prayers. Tamanio la kila Mkristo ni kuona kwamba maombi yake yanajibiwa. Ikiwa tunamwabudu Mungu ambaye hasikii wala hajibu maombi yetu, hakuna haja ya kumwabudu Mungu aina hiyo. Tuliona mwanzo katika wakati Elijah alipokuwa anashindana na wale miungu wa Baali, akawaambia wale manabii wa Baali kwamba tengenezeni madhabahu yenu mkamuite Mungu wenu, nami nitatengeneza madhabahu yangu niweke dhabihu na nimuite Mungu wangu. Yule Mungu atakayejibu kwa moto, basi huyo ndiye Mungu. Mungu hawezi kujibu kama hasikii. Ni lazima asikie ili aweze kujibu. Kwa hivyo Elijah alikuwa anajua fika kwamba Mungu wake husikia na hujibu maombi. Na alijua kwamba wale miungu wengine hawasikii wala hawajibu maombi. Wale wafuasi wa miungu ya Baali, wale manabii waliita Mungu, wakaita Mungu wao, lakini hakuitika. Elijah akawa anawafanyia dhihaka, akawaambia, muiteni kabisa, ongeza sauti, labda Mungu wenu amelala. Ongezeni sauti, labda ameenda safari, mwamsheni mahali ameenda. Hayo ni maneno ya dhihaka na kejeli. Mtu akikufanyia hivyo, huyo mtu anakufanyia kejeli na huyo Mungu wako. Elijah alipoandaa yake madhabahu na akamuita Mungu, yule Mungu alisikia mara moja. Kumbuka alichofanya ilikuwa kitendo cha kutisha watu, kumwaga maji, kujaza, kufunika nyama aliyoweka kwenye yale mawe 12 yaliyowakilisha makabila 12 ya Israeli. Wakamwaga maji mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Akaita Mungu akasema, Baba wa mbinguni, najua wewe unanisikia, najua wewe unanijua. Jithibitishe leo, hawa watu wajue kwamba upo. Na Mungu alijidhihirisha, alijibu kwa moto. Moto ilishuka kutoka mbinguni ikatafuna ile sadaka na ile dhabihu. Watu wote wakaanguka chini, wakaabudu, wakasema, kuanzia leo Mungu wa Elijah ndiye Mungu. Tunahitaji Mungu wa aina hiyo. Ikiwa sisi makuhani hatuwezi kuita Mungu na aitike, hakuna haja sisi kuwa viongozi wenu. Huyo Mungu alienda wapi? Na njia moja pekee ambayo tumepewa ya kuwasiliana na Mungu ni kupitia maombi. Hakuna lugha nyingine Mungu anaelewa isipokuwa lugha ya maombi. A prayerful Christian is a powerful Christian, and a prayerless Christian is a powerless Christian. Ikiwa huwezi kupalilia tabia za maombi, basi wewe hufai katika jamii ya Wakristo. You must be able to cultivate the culture of prayer. Uifanye kuwa tamaduni. Hapa ndipo ndugu zetu Waislamu wanatushindia. Hata kama kuna njia moja au nyingine tunahisi kwamba they are not right, which is true. But in cultivating the culture of prayer, we must learn from the Muslims. Hakuna mtu anaweza kuwa mbaya 100%. Lazima kuna sehemu na huyo mtu ni mzuri. Ni vyema tunapotangamana na kushirikiana, let us learn to pick the good from people and capitalize on the good and forget about the bad in them. Ikiwa tumejaliwa neema ya kurekebisha yale makosa kutoka kwao, basi fanya hivyo kwa upole na kwa Nenda kwa maduka ya Wahindi, ikifika saa sijui inaitwa udui ama sijui inaitwa namna gani, ikifika saa ya kuomba, hata kama umekuja unataka kununua stock ya 11,000 utangoja ndugu. Yeye afanye maombi, sijui maulidi ama sijui inaitwa, afanye maombi yake aswali, amalize. Wewe simama hapo, kama uko na haraka yeye anakuja kesho. Huwezi kuja wakati wangu wa kuomba na unataka mimi nikuhudumie. Where is that culture in the life of Christians? Kwa nini na sisi tusiweke kwamba Pastor Amos aseme kwamba mimi immediately after lunch before I go for the 2 o'clock lesson I must pray? Where is that culture? As we embrace the culture of prayer, ndugu Mkristo, tujiulize na haya maombi, hata kama tutatengeneza huu utamaduni na hii tabia na hizi itikadi za kuomba, je, maombi haya yanasikika kwa Mungu? Maombi haya yanajibiwa na Mungu? Main thing number one that I've said is that prayer is the only tool given to us to communicate to God. We don't have any other tool. Prayer is the only tool of communication between us and God, or between me and God. Is the only tool of communication. Item number two that I've mentioned ni kwamba whenever we pray, we expect God to answer our prayers. If he doesn't, then our Christianity becomes useless. Kila tuombapo tunatarajia Mungu ajibu maombi yetu. Asipofanya hivyo, basi Ukristo wetu unakuwa bure. We have to make prayer our culture. Tufanye maombi kuwa kawaida ya maisha. Na ni vizuri ili kuwe kawaida, tengeneza ratiba ikufaayo wewe ya maombi. Prepare a prayer schedule for yourself. Mkubwa wa ministry education anaongea, lakini imefika saa 6 na unajua mimi saa 6 kamili lazima niombe. My friend, toka kwa mkutano, zunguka tu nyuma ya darasa, sema Father, I thank you, I give you glory. Sema hata sentence 10, alafu unarudi, at least you feel good. Yaani ujirudi kwamba nisipoomba things might not be right. Bwana asifiwe. Hayo ndio mambo tunatakana tuyazingatie. Bwana asifiwe. Mathayo akasema nini? It gives us the three levels of prayer as we now go. Matthew gives us the three levels of prayer. From Matthew we learn the three levels of prayer, vile Kristo mwenyewe alivyofundisha. Level number 1 of prayer is the level of asking. Ni kiwango cha kuuliza. That's level number 1. Asking, the asking level or the asking stage. Sasa Yesu alisema kwingineko kwamba chochote muombacho kwa jina langu, aminini ya kwamba mmepokea na itakuwa. Na alisema nini? Let's confirm the same. Inasema nini? Matthew 21:22.
Matthew 21:22.
It says,
If you believe, you will receive whatever you ask for in prayer.
Very good. That's the level of asking. If you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. Chochote kwa Kiswahili, chochote mtakachoomba katika sala, mkiamini mtapokea. What does that tell us? That at level number 1, the level of asking, whatever we ask for, God is supposed to answer immediately, not tomorrow. Immediately. Unaona Yesu alikuwa anainua tu mikate ngapi? 5. Na samaki wangapi? Anainua tu anasema, hata he makes a very simple funny prayer. Anasema tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni utupae chakula.
Na anaweka chini. Unaona tu samaki kororo kororo, samaki wa mivingo yote wamekuja, wale wa Mombasa wamehama wamekuja, na wanakuja kama wameiva, sio ati wapike tena. Vile wanasafiri, hiyo speed ya kusafiri kwa hewa inawaivisha, inafika hapo kama imeshawekwa chumvi. Nataka ushike hiyo point kwamba at the level of asking, whatever we ask for, we are supposed to receive immediately. Chochote tunachoulizia tunatakana tupokee wakati huo huo. Tukiita Mungu hapa tunasema Mungu ponya huyu, apone saa hii. That is the way. Akipatikana mtu kama huyo, watu wote duniani watakuwa wanamfuata. Ukisikia hata wewe jicho lako halioni, ukifika kwa Pastor Edwin akisema tu Baba mfungue jicho, na unaanza kusema naona, watu wote watamfuata huyu mtu. Lakini nini kinafanya maombi haya wakati mwingine tunaomba hayajibiwi? Mungu amenyamaza. Tunasema mara nyingi mbingu imenyamaza. When the heavens are closed and they are silent, what do we do? Tunasonga level number 2 of prayer. If things have not worked in level number 1, kwa level number 1 when you are asking, you ask even as you fast. Umefunga siku 3, nothing. Umefunga siku 7, nothing. Umeenda 14, nothing. Umechapa 21 days, nothing. Ukaamua sasa Yesu, wacha twende na wewe kwa kamba. Wewe pia ukachapa 40 days, nothing. Mpaka ukasema sasa Yesu, mahali imefika itabidi nikupite. Ukaenda mpaka 47. 47 nothing. In fact, baada ya kumaliza ya 47 mambo sasa yanaharibika kabisa. Umekona, afya imeisha. Unaanza kuchukia huyu Mungu. So you move to level number 2. Level number 2 is the level of seeking. Seeking what? Nasema ombeni nanyi mtapokea. Tafuta. Hata seeking ni kutafuta. Hata tunatafuta nini? Level number 2 is the strongest level in prayer life. Seeking. Seeking what? Kutafuta nini? If asking fails, then seek to know why. Kwanza unatafuta kujua kwa nini maombi yangu hayajajibiwa kwa ile kiwango cha kuuliza. Nimeuliza Mungu, nimeuliza kanisani, nimeuliza, nimeenda kwa makuhani, nimeuliza, lakini hakuna kitu imefanyika. Hata unaanza kujiuliza kwa nini, why? Begin to assess yourself. At the level of seeking, step number one nimesema ask yourself why the prayer is not answered. Number 2, begin to assess yourself. Anza kujisaka. Ni nini naweza kuwa nachangia mimi mwenyewe kwa maombi yangu kutojibiwa. Sasa hapa ndipo inaleta Isaiah 59:1-2 ndani. Is there sin in my life? God will never answer any of your prayers if you are in sin. Hawezi hata sikia. Isaiah ameshatuambia na Kristo amerudia. Kwa hiyo watu wamechukua prayer ni kama jokes. Unaishi maisha ya dhambi na unakuja tu hapa unaomba, hata sisi tunaombea watu. Hiyo ni kelele unapigia watu wa masikio, that prayer will not be answered. Ikijibiwa ni kwa neema tu ya Mungu. Bwana asifiwe. So you begin to search your body, search yourself, search yourself. Uone ni wapi ninakosea, ni wapi mambo yameharibika. Bwana asifiwe sana. Now in searching yourself, ask yourself this question: how bad am I? Ubaya wangu umefikia wapi? Na wakati unatafuta ubaya wako, consider mambo yafuatayo. Jiulize jambo hili: how have I related with the people? Maana Mungu anaangalia sana maisha yako na level ya ubaya wako kwa jinsi unavyohusiana na watu. Nimehusiana na watu namna gani? Hata hapo ndio unaanza kutafuta how bad you are.
Nimekuwa nikihusiana na watu vipi? Kiwango changu cha kukosea watu imefikia wapi? Wewe mwenyewe unaangalia ni watu wangapi wanalia machozi na mimi ndio sababu. Ni watu wangapi maisha yao imevurugika and I am the cause. Ni watu wangapi wametengana, walikuwa pamoja lakini wametengana, lakini sababu ya utengano wao ni mimi. Ni watu wangapi wananilaumu na lawama zao ni za ukweli? Kile wanachonilaumu kwayo is true. Ni wangapi? Huwezi kuja hapa kanisani kulilia Mungu kwamba Mungu nisaidie, Mungu nitendee hapa, na kule nje watu wengi wanalia wakitaja jina lako. You will not be answered. So that is level number 2 of prayer, seeking to know why. Unatafuta kujua kwa nini. Ni watu wangapi wewe uliwatoa kwa shule ukawaoa? Wewe unang'oa mtu kwa shule unamuoa. Huyo mtu kila wakati maisha yake yanapokuwa ngumu anageukia wewe. You are the cause of my problems. You picked me out of school. Ungeniacha nisome. You confused me. Ndo wangapi umevunja ama iko katika harakati ya kuvunjika na sababu ndio wewe? Bwana asifiwe. Ukianza kufanya hivyo, you are now seeking to know how bad you are. How have you been relating with people? Jana tumekuwa hapa na watu kila mahali kwa sababu ya harusi. Kwa wingi wa watu waliokuwa hapa, ni wangapi uliwakosea? God hears prayer. Ninyi mmekuwa mmejizama hapa kwa maombi, and the Spirit came. Surely leo amekuja na amehudumia watu. People have shed tears, people have cried to their God. A touch of the Holy Ghost. Lakini wakati nyinyi mlikuwa mnaomba, shetani akamuingia huyu, akaanza kusanya pochi. Sasa ninyi hamkuwa mnajua. Alikuwa anabeba nyingine anaenda nayo. Ninaamrisha huko kwa madhabahu, rudisha hii bag hapa. Na mwenyewe asikii, niliweka microphone kando na anarudisha kila bag penye alikuwa ameitoa, anarudisha, anatoa, anarudisha. Alipofika hapa, you heard me now pray for him. Mungu silence spirit ambayo inasumbua huyu mtu, ndio huyu ametulia amekaa. We need God to hear and answer our prayers so that we can enjoy the life of salvation. Without God answering our prayers, then it is useless what we are doing here. Bwana asifiwe. Ni bure kile tunachofanya hapa. Good. Kwa hivyo jiulize, jana ulikosea watu wangapi? Wangapi walitoka wakinung'unika? Kwa level yenye ulipewa kuplay, how did you do your work? Pili, how have I related with my own family? God is a family man. Mimi nimehusiana vipi na familia yangu? God is a family man. Hakuna ombi wala sadaka yako itakubaliwa kama mtu wa jamii yako umemkosea. Soma Matthew chapter 5 verse 23. Hakuna maombi itajibiwa kama mtu wa jamii yako umemkosea. So you will be wasting your time. Yesu alisema nini? Mathayo 5:23. Kwa Kiswahili ndio niende mbio. Mtu wa Kiswahili. Haraka. Mathayo 5:23.
Biblia inasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, uiache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upate kwanza na ndugu yako.
Ehe. Ehe. Upatane.
Upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako.
Hiyo inamaanisha nini? That's part of prayer. Wakati mtu analeta dhabihu kwa madhabahu, anataka maombi yake yafanye nini? Yajibiwe. Anataka kuhani huyu ambaye ametulia hapa amekaa amuombee na Mungu asikie na amjibu. Huyu kuhani anaweza omba Mungu amsikie, lakini maisha yako ya dhambi na kukosana kwako na ndugu zako itazuia flow ya hiyo maombi, ita disconnect network, itakatika. Maombi inakuja na inafika mahali stima inapotea na kila kitu inazimika. Bwana asifiwe. Ushawahi kuongea na mtu anasema alo, unanipata? Alo, inamaanisha network inasumbua. Sasa kila ambacho inafanya prayer network isumbue ni kukosea watu wa jamii yako, especially wale your biological family. Biological family. Wewe una amani na baba yako, hakuna siku sadaka yako itakubalika hapa. Umekosana na dada yako tangu imepita karibu mwaka hamjawahi ongea, hata salamu tu kwa simu hakuna. Alafu nakuja hapa you are busy kufunga hapo siku tatu ya my friend, enda tu pika ugali ukule. Wacha kufast hapa ku waste time. Kula tu ugali, ngojea kifo na hukumu. Hakuna kitu kingine. Yesu mwenyewe anasema rudi kwanza nyumbani, eh? Patana na ndugu yako. Ndio ukuje hapo utoe sadaka. Ndio ukuje kwangu uombe. That's the meaning. Ukuje kwangu hapa uombe ndio ikubalike. Kumaanisha hata dhabihu na sadaka sio kila mtu anatakana kuleta hapa. Sio kila mtu. Wewe hata kama umekaa hapo na unagundua kwamba yenyewe maisha yangu si mzuri. Vile nimekosana na dadangu asubuhi ya leo, vile siongei na ndugu yangu, mimi nikipeleka hii hata hii huko Mungu hatakubali. Ongea na rafiki yako. Wewe geuka hapa, ambia Salome, wewe unahisi namna gani uhusiano wako na Mungu? Akikwambia mimi mwenyewe nikiangalia ndugu zangu hakuna yule nimekosana naye, baba yangu sijakosana naye, watu wa familia mahali nimeolewa hakuna mtu nimekosana naye, niko na amani na kila mtu. Patia huyo mtu sadaka yako pia leta hapa. Wewe mwenyewe ukileta ni bure, tutapokea hapa, twende tununue nayo sukari tukunywe. Wewe umeteseka. Bwana asifiwe. That is the truth. Patana kwanza na ndugu yako. Kwa hiyo kukosana na familia inazuia maombi. Mume na mke mkishaoana mumekuwa mwili mmoja. One body. Sasa mkishafanyika mwili mmoja na kwa nyumba hamuelewani, mnakosana, huyu analia, huyu umemtukana, alafu nakuja kanisani unainua mikono kuomba, you are wasting your time. Baki nyumbani, tafuta miwa, weka beseni hapo, jaza. Jaza maganda ya miwa. Watu wakitoka kanisani ilele ya beseni na rapata katola. Wewe kula tu. Kula inacho kwa kiana iboiboi ya katola. Wewe endelea na maisha yako. Maana kuna mahali unaenda. Kwa hivyo how bad am I? Hiyo ndio tunachunguza. Anza kujiuliza, nimekosana na nani? Sijapatana na nani? Leo iwe mara yako ya kwanza, unarudi nyumbani, tafuta kupatana na hao watu ili maombi yako yafanye nini? Yajibiwe. Patana na hao watu, sikizana na wao. Wewe umekosana na ndugu yako, hamuongei. Hata wengine tumesababisha ndugu na dada zetu wamehama Tabora. And we are waiting for God to answer our prayers. Hiyo ni uongo. Let us speak the truth and follow the Bible. Tuelewane wapendwa? Tumeelewana? Alafu ukitoka hapo kuja sasa jiulize level number 3. How have I related with fellow Christians? Nimehusiana vipi na Wakristo wenzangu?
Na Paulo akasema kwamba if it is possible, ikiwa inawezekana, watendee wema kila mtu, hasa wale wa nyumba ya jamii ya Wakristo, especially those of the household of God. Tenda wema kwa kila mtu, hasa wale wa jamii ya mwili wa Kristo. Sasa una uhusiano vipi na watu hapa kwa church? Wewe uko hapa, lakini tukishatoka hapa huko junction mnakutana kama matrela. Hii inapita na hii inapita, hakuna salamu. Huko sokoni huwezi kwenda kununua omena ya mshirika mwenzako. Huwezi kwenda kwa duka ya mshirika mwenzako ununue kitu huko eti umekosana na yeye. Alafu nakuja hapo naenda mkono ati haleluya. You are Yahweh. Wewe unatusaidia tu kuongeza sauti, lakini hapo sauti haifiki mbinguni, inasikika tu hapa. Asante sana kwa kutuongezea soprano na alto, lakini yako inabakia wapi? Juu ya hii mabati. Haiendi, haifikiki mbinguni. Mkristo mwenzako anauza sambusa, nenda utampromote. Tupatane, anauza nguo, nunua kutoka kwake. Anauza sukari, nunua kutoka kwake. Na wewe pia mwenye kuuza, wacha kiburi kutukana watu, alafu wakuje tu kwa sababu pastor alisema. Unakosea watu, eti kujeni, hamkusikia injili nyinyi. Eti watu wengine wanahubiri sio wanasikiaga wapi? Kujeni, nauza hapa omena. Kujeni wajinga nyinyi. Nyanya yangu inaelekea kuharibika hapa. Kila mtu acheze part yake. I will be so happy as your pastor kuona mnashirikiana ninyi kwa nini? Mnatimiza maandiko.